Naona swali la nyongeza tulipeleke kanda maalum. Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Napenda kuuliza swali la nyongeza kwa kuwa magereza mengi nchini ni kweli miundombinu ni michakavu sana, na kwa kuwa asilimia zaidi ya 75 mahabusu walioko magereza ni wale ambao wana vyeti vya kudhaminika lakini wananyimwa dhamana. Sasa na swali langu linakuja kwamba gereza la Tarime linachukua mahabusu na wafungwa kutoka wilaya ya Rorya na inakuta ina msongamano mkubwa kutoka 209 mpaka 560 mpaka 600. Ningependa kujua sasa serikali ni lini itajenga gereza Rorya, sababu ile ni wilaya inajitegemea, ili kupunguza msongamano wa mahabusu Tarime ambayo inaweza kapelekea mahabusu na wafungwa ambayo inaweza kapelekea magonjwa mbalimbali, na ukizingatia miundombinu ni mibovu sana. Lakini pia kwa haki za kibinadamu wanatoka kule Rorya kufuatilia kesi Tarime, kuja kuona mahabusu Tarime, kuja kuona wafungwa Tarime. Ni lini sasa mtajenga gereza la Rorya kupunguza msongamano katika gereza la Tarime? Asante.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi. Kanda maalum inaomba gereza maalum.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tunakiri kwamba kuna msongamano wa wafungwa katika gereza la Rorya na kuna umuhimu mkubwa wa kujenga gereza pale, lakini changamoto ya upungufu wa magereza katika wilaya zetu mbalimbali nchini halipo Rorya tu. Kwenye maeneo mengi ya wilaya nchini bado magereza yamekuwa ni mapungufu. Kwa hiyo tutajaribu kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano huo kwa kujenga magereza katika wilaya ambazo zina upungufu katika nchi nzima, na utekelezaji wa mpango huo utategemea upatikanaji wa rasilimali fedha, kwani mpaka sasa hivi katika wilaya 92 ni wilaya 43 tu nchini ambazo zina magereza. Kwa hiyo kimsingi tunalifahamu hili tatizo. Ni wilaya 43 ambazo hazina magereza. Kwa hiyo tunalifahamu tatizo. Niombe tu Mheshimiwa mbunge awe na subira, pale ambapo hali itakaporuhusu tutashughulikia pamoja na wilaya nyingine ambazo hizo 43 tumezungumza zenye mapungufu hayo.
Kwa muda uliobakia, waheshimiwa wabunge, tuvumiliane. Kwa maswali yaliyobakia hatutakuwa na maswali ya nyongeza, watauliza wale wenye basic questions tu ili muda uweze kutosha. Tunaenda Wizara ya Nishati na Madini, swali la Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi.
Ophir na washiriki wenzao wako tayari kuanza ujenzi wa LNG plant. Je, ni nini kinachokwamisha kuanza kwa utekelezaji wa mpango huo? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Nishati na Madini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba la sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa kusindika gesi asilia, yani liquefied natural gas LNG, ulibuniwa mwaka 2014 kufuatia ugunduzi wa gesi asilia nchini ambao umetoka katika bahari ya kina kirefu. Mheshimiwa Spika, mradi huo unatekelezwa kwa kampuni ya kimataifa ya Statoil ambayo ni ya Norway, kampuni ya BG ya Uingereza, lakini kampuni ya Exxon Mobil ya Marekani pamoja na Ophir ya Uingereza, kampuni nyingine Pavilion ya nchini Singapore pamoja na shirika la TPDC ambalo linamilikiwa na serikali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu wa mradi huo katika kujenga uchumi wa gesi asilia nchini, serikali inachukua hatua za utekelezaji kwa awamu tofauti, lakini serikali inachukua tahadhari na umuhimu sana katika kuandaa mradi huu. Mheshimiwa Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwa utekelezaji wa mradi huu unaendelea vizuri. Hatua zilizofikiwa kwa sasa pamoja na upatikanaji wa maeneo ni pamoja na kupata eneo la LNG itaojengwa kwa mbali wa kilomita 2000 pamoja na katika eneo lingine ambayo itakuwa mpaka kama 2020. Mheshimiwa Spika, mradi huu unatekelezwa kama nilivyosema na TPDC, ambapo kufikia mwaka jana 2015 serikali ilikabidhi TPDC hati miliki ya eneo ambalo kwa sasa tafiti mbalimbali za kihandisi, kijiolojia, kimazingira, kijamii zinaendelea kufanyika. Mheshimiwa Spika, maandalizi ya mikataba mbalimbali yameanza baada ya serikali kukamilisha uundaji wa Timu ya kufanya majadiliano, yani Government Negotiating Team. Majadiliano kati ya Government Negotiating Team yameanza na yatakamilika mwezi Septemba mwaka huu. Majadiliano hayo pamoja na mambo mengine yanafanya pia ifikapo mwaka 2020 kukamilika kwa ufasaha kabisa. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini hukutana na wawekezaji hao kila baada ya miezi mitatu ili kutathmini maendeleo ya utekelezaji wa mradi huu.
Mheshimiwa Chikota, swali la nyongeza kama lipo.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, serikali ina mpango gani sasa wa kutoa elimu kwa wakazi wa Mtwara na Lindi ili wapate uelewa juu ya mradi huu, lakini pili waweze kujiandaa kutumia fursa zitakazopatikana baada ya ujenzi wa kiwanda hiki? Lakini pili, maeneo ambayo yaliainishwa na mradi huu ni mawili. Eneo la kwanza ni kwa ajili ya ujenzi wa kile kiwanda cha ile LNG. Eneo la pili ni industrial park kwa ajili ya viwanda vingine ambavyo vitajengwa hapo baadaye. Sasa nataka nijue hatua iliyofikia katika kutoa eneo hili ambalo litajengwa viwanda vingine, yani eneo la industrial park, kwamba je, wananchi wameshafidiwa au bado hawajafidiwa hadi sasa?
Majibu ya swali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini, Dr. Kalemani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Chikota kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa LNG ni mradi mkubwa sana, na nipende tukusema kwa niaba yako Mheshimiwa Spika na kwa niaba ya Bunge, kati ya miradi mikubwa ambayo serikali tumeitekeleza ni pamoja na mradi huu utakapokamilika. Mradi huu Mheshimiwa Spika, kwa nchi za Afrika, Tanzania itakuwa ni nchi ya tatu katika kuutekeleza. Lakini kujibu swali la msingi ambalo Mheshimiwa Chikota amepata kujua ni hatua gani imefikiwa katika kutoa elimu kwa wananchi. Mheshimiwa na Spika, hatua tatu zimeshafanyika hadi sasa. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuwapa ufahamu na utambuzi wa manufaa ya mradi huu kwa viongozi wa mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, ambao vikao vimefanyika na kikao cha mwisho kilifanyika jana pamoja na juzi, Mheshimiwa Spika. Lakini hatua ya pili kulingana na hilo, Mheshimiwa Spika, TPDC pamoja na wakandarasi pamoja na wazabuni waliopewa kazi hii wameshaanza kutoa elimu katika vijiji vinavyoambana katika mradi huu. Vijiji ambavyo vimeshatoa elimu hadi sasa, Mheshimiwa Spika, ni pamoja na kijiji cha Likongo ambapo mradi utachukuliwa, lakini pamoja na maeneo mengine ni eneo la Kikwetu pamoja na kijiji cha Mto Mkavu. Hayo ni maeneo ambayo elimu wananchi wameshapewa kwa ajili ya umuhimu wa mradi huu. Mheshimiwa na Spika, kuhusiana na swali lake la pili kwamba ni maeneo gani yamechukuliwa kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda hiki. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi ni vizuri niwatangazie kwamba eneo lililochukuliwa na mradi huu kimsingi ni eneo kubwa sana. Ni jumla ya hekari 20,000 zitatumika kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu. Lakini hata hivyo, kwa awamu ya kwanza kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa LNG ni hekta 2071 zitatumika. Mheshimiwa Spika, na kwa niaba ya wananchi ni vizuri nikawaeleza mradi huu utakapokamilika utakuwa na manufaa mengi kwa sababu wawekezaji mbalimbali watatumika kutumia maeneo haya. Lakini kwa mujibu wa swali la Mheshimiwa Chikota, nikushukuru sana Mheshimiwa Chikota kwa sababu mradi huu ni vizuri sana Watanzania tukawaulewa. Tunapozungumza kujenga uchumi wa viwanda ni pamoja na viwanda vikubwa kama kiwanda hiki ambacho nimekieleza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Badueli, swali kwa Wizara ya Nishati na Madini.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali
Yenye rasilimali mawe, mchanga na maji, ambapo inapotokea wakandarasi wanachukua rasilimali hizo au mojawapo kwa ajili ya ujenzi, kuchukua bure au kwa malipo kidogo, na hivyo kuwakosesha haki ya wananchi ya kunufaika na rasilimali hizo. Je, serikali haioni haja ya kuweka bei elekezi ili wananchi wanaoishi kwenye maeneo hayo waweze kunufaika?
Mheshimiwa Spika, sheria ya madini ya mwaka 2010 na kanuni zake inamtaka kila mmiliki wa eneo la kuchimba madini amiliki leseni halali kutoka Wizara ya Nishati na Madini. Hata hivyo, leseni katika maeneo ya uchimbaji wa madini ya viwanda na ujenzi yanatakiwa pia kupata leseni bila kuchimba kiholela. Wakandarasi wanaofanya kazi ya ujenzi hulazimika pia kupata leseni za kuchimba madini ya ujenzi na kulipa mrabaha pamoja na ada nyingine kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, kwa wakandarasi wasiokuwa na leseni za uchimbaji kununua madini ya ujenzi wananchi wanako wanachimba na pia kufanya shughuli za ujenzi. Lakini pamoja na hayo, wizara kwa kushirikiana na wakala wa ukaguzi wa madini yani TMA hutoa matangazo kwenye ofisi za madini za kanda Na maafisa madini wa kazi yakionyesha bei ya soko la ndani ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, wachimbaji wa madini ya ujenzi wanaweza kuwasiliana na ofisi ya madini kupata mwongozo wa bei ya soko kwa sasa ili kupata ufahamu wa bei halisi ya mazao hayo.